Constituency. Yeah? Na mimi nakwambia hao watu watakuja kufungwa kwa false mileage claim because wana claim millions of shillings every month, pesa ya kusafiri kwenda kwao nyumbani na waendi. Hiyo ni wizi. They don't go home, and even when they go, they go by air. Wanaenda once in a while, but wanalete work ticket kusema ati wameenda nyumbani, na ni uongo, ni wizi mtupu. Mimi nasema wanapewa between 1.5 million to 2 million by parliament allowances to enable them go home. Why don't you go home? Why don't you go and serve your people? Mumepewa pesa ya kwenda nyumbani, serikali imesaidia nyinyi through parliament, taxpayers' money, to enable you as a member of parliament to serve your people. Why do you claim pesa ya mileage then you don't go home? When will you ever go home? You know, these people used to accuse me that I'm a villager because of kwenda nyumbani. And I said I'm a villager, yes, you must go home. Utakosa kwenda nyumbani namna gani? Na hiyo watu ya nyumbani hapo ndio ulizaliwa, hiyo watu ndio walikulea, ndio walikusomesha, ndio walikupatia baraka ukakuwa kiongozi. Utakosa namna gani kuwatembelea na kujua shida zao? Oh, huyu Riggy G anashindanga pale mlimani. Utakosa kwenda namna gani kwa watu wale ambaye walikupatia baraka ukakuwa kiongozi? Lazima uende ujue wamekaa vipi. And if every leader ameenda kwao, nobody will be complaining ya kwamba Riggy G anaenda kwao zaidi kuliko kwingine. Because kila mtu anaenda kwao, then tunakutana, we exchange notes, then siku unanihitaji, tunakuja. Mimi nilienda kujenga shule Isiolo High School. Nilienda kujenga Isiolo Girls. Nilienda kupeana chakula Garissa. Nilienda Mandera kufungua boda. I have been to Tana River kuangalia mambo ya kiangazi na mambo ya El Nino. Nobody can accuse me as deputy president that I neglected the people of Northern Kenya. In fact, the problem I had, the leaders don't want to go. Mimi naambia twendeni huko, hawataki. Sasa ningefanya nini? Huwezi enda kwa boma ya mtu mwingine bila mzee mwenye boma. Na tena wanasema kama unaenda lazima utafute ndege. Tuende na wewe, turudi na wewe. Sasa tunaenda tunamaliza 4 hours. Problem gani unaweza solve Mandera na 4 hours? Wewe unakuwa kama ni mgeni pahali umechaguliwa. Mpaka governors don't stay there. Governors wanaishi hapa Nairobi. Sasa how do, because mimi naona governor hapa kwetu, they live where they are elected. How do you run a county government from Nairobi? Surely, let's be very honest. I think it's very unfair to the people of Northern Kenya. I have even seen watu wakitangaza ati anataka kupigania kiti ya governor, anatangazia Nairobi. How do you announce unataka kiti ya governor wa Mandera ama Wajir ama Garissa na unatangazia Nairobi? You should announce at home, ukiwa na wazee huko nyumbani. Sasa wewe unaita wazee hapa Eastleigh nini, mnakutana, unatangazia hoteli hapa Nairobi. Wanakutana hapa maharusi. Wanakutana hapa kuchanga watu wakienda ng'ambo. Lakini wale watoto wamebaki nyumbani, nani atashughulikia hao? Okay, si mbaya, hata kujenga madarasa ni sawa, kwa sababu ni mzuri kufanya kazi ya Mungu. Wanachanga pesa sana ya madarasa na ni mzuri. Wanachanga pesa sana ya kupeleka watoto ng'ambo na ni mzuri, lakini wale watoto hawaendi shule na pesa yao iko imetolewa na taxpayer. Why don't you give those children their right? Don't even do harambee. You don't need to do harambee in Mandera ya watoto hawa ya primary. Just use the money umepewa ya CDF wajengee shule. Wewe governor umepewa pesa, jenga hospitali na weka dawa. Hiyo watu hakuna favor unawafanya, is their right because they are taxpayers. I am very, very saddened by what is happening in Northern Kenya. It's a very sad state of affairs. And I think time has come for a leader in this country to speak for the people of Northern Kenya and to help them to liberate themselves from bad leadership, from theft of public resources, and from being trampled upon by their own leaders whom they have elected. I think somebody must help the people of Northern Kenya. Na mimi mwenyewe, historia ya nchi hii ikiandikwa, nitachangia kiasi kidogo kusaidia watu ya Northeastern Kenya, Northern Kenya. I'll help them. And the way to help them is to tell them what is going on. I must educate them. I must give them information going forward. And they can be sure nobody can stop me, nobody can intimidate me, and nobody will come between me and the people of Northern Kenya. Duale, ukitaka kuitana press kesho unitukane, nitukane. Niliona hii kijana anaitwa Junet ananitukana jana usiku na ni sawa.
Yeah, yeye aliiba pesa ya baba. He stole his money ya campaign akaanguka. He betrayed baba when he was alive, he's betraying him when he's dead. Mdomo mrefu ya kutukana watu na hakuna kazi inafanya, ni wizi mtupu. So now it is unfortunate that a Muslim anaweza iba pesa ya mzee alikuwa anataka kuwa president, pesa ya agents anakula, anaanguka uchaguzi. It is unfortunate. It's not in conformity with the Muslim, with the Islamic faith. And anajifanya he was trusted. And mtu anakutrust na pesa yake ya kumsimamia agency, hiyo pesa unakula alafu anaanguka. It's very bad. And then ukiitwa kwa TV kazi yako tu ni kutukana watu na kutukana viongozi. Mimi ni kiongozi wa Kenya. Na hata ukinitukana ujue huyu William Ruto mnatembea na yeye, mimi ndio nilimsaidia akakuwa rais. Without ile kura nilimtafutia angekuwa rais wa Kenya. Na hiyo kura nitaitafuta kumtoa. And there's nothing you'll do. So wewe enda tu kutukana sisi, ututukane sisi, ututukane sisi ni sawa. Lakini sisi tutasimama na ukweli, tutasimama na haki, and the time has come. The people of Northern Kenya must be assisted by Kenyans of goodwill, Riggy G being one of them, to give them proper information of what is happening and the way they have been persecuted by their own leaders, the way they have suffered under their own leaders, the way their money has been stolen, the way they have been denied facilities by their own leaders, the way money meant to mentor them has been diverted for personal use. The people of Northern Kenya are entitled to that truth. And as a Kenyan, as a patriot, it is my duty to be of help to the people of Northern Kenya the way I help other Kenyans. Sio hao peke yao, hata hao wa Kalenjin, I'll be calling their radios. I take them through also how they are suffering and what is happening. Kenyans now must be told, hatuwezi kubali tena Wakenya waendelee kuumia na tunajua what is going on. Itakuwa hata mimi kwa Mungu nitakuwa na makosa ati watu ya Northern Kenya waumie, mimi nikijua vile wanaumia na nikose kuwaambia. Lazima niwaambie. So wacha wanitukane wiki hii yote, kila pahali waitane kwa msikiti, kwa mikutano wanitukane, lakini ukweli nimesema na ukweli nitaendelea kusema, na hakuna mtu atanisimamisha kusema ukweli. Na nikikaakaa hivi karibuni nitaenda, nitatembea Garissa, nitatembea Mandera, nitatembea Wajir, nikaongee na wananchi, tuonane macho kwa macho. I must tell them what is happening. I must share with them my ideas of what they can do to liberate themselves and make sure that these funds meant for their development, for their welfare, are utilized for that purpose. Lazima tuwasaidie watu ya Northern Kenya, na hiyo tutafanya, na hatuogopi mtu na hatuwezi tishwa na mtu yeyote. That one we shall do, na tutaendelea kufanya.
Asante sana mheshimiwa. Tukimalizia, kuna message kutoka.